Uzi. They call me the goat na nimeanza kuroga juzi. Upuzi, kwa kazi sipendi hard worker kama nyuki. Rookie, na bado inabidi wametii juu hawana budi. You'll see that I'ma end up at the top and you can't outdo me.
Ah, wait a minute.
Madam Kamina
Nasieku.
Nasieku smash pa huyu mwingine pa.
So find a rich man, find a man with his own. Men can hustle. Men, if they like you, they give you money. Men don't give money to girls they don't like. They give money to girls they like.
Yes, hello guys. Welcome back to the Triple M show. My name is Baz Noel with the BU. I do appreciate you all for your support. Road to 50K subscribers as always. Niwakumbushe tena we have an event 16 of August. Ticket 500, VIP 1000, group of people 1500. Na usisahau tutakuwa na Diaso na Ramu ndani ya nyumba. So today I have here like two questions I want to ask you. And before we go straight to the video, let's do an introduction. Let me start with the Diaso.
Hello guys, wenye wanijui, my name is Diaso. Naweza nipata Diaso kwa TikTok, Instagram, X, Facebook, Twitch, kila mahali.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Welcome, feel free.
Thank you.
Okay.
Yo, hello guys, it's Ramu. Mimi naitwa Ramu. Kila platform zote Ramu.
Okay.
Dancankerous and Dangerous.
Wow. Kazi.
Hiyo inakuwa kwa wimbo.
Ah, hiyo iko.
Eka hii intro.
I'm Sisi.
Sisi.
Yep.
You look good without this one. Can you remove this one?
I can consider.
You look good without this one.
I can consider.
Okay.
Sawa, asante, tata. Yeah, but I'm Sisi. Yep. Yep, that's all I'll say for now.
Okay. Juu tu, si yote, juu tu. Hivyo.
Wow. What's up guys? My name is Bad Boy. Welcome back again.
So, before niwaulize hizo swali, let me ask you, I need you guys, let me start with you. I need you to delete one. Heaven, your mom, or $500 million. Delete one. Let me start with you.
$500 million.
Yeah.
Bro, hizo si bob tano.
Najua bro, but hey, haiwezi no high bro. Plus haiwezi nipea kenye iko heaven. Sasa ndio maana mimi na delete.
Ah, wapi? Mimi na delete heaven.
Shikara baba babo.
Okay.
Akili, think twice bwana.
Ah, nikwambie, mimi na delete heaven.
Mbona?
Unajua kwa nini? Mimi hata sijui iko wapi.
Sawa.
Na get ni sawa. Sijui iko wapi kitu ya kwanza. Kitu ya pili, mimi husikia tu una get.
Hello.
Na hakuna mse mwenye ashaifika heaven na akarudi akasema iko aje ama iko aje ama iko aje.
Chukua tuktuk useme unaenda
Sina experience hivyo. Na get I love God.
tuktuk useme unaenda bypass.
Lakini $500 million and my mom, nachukua hizo pesa kwanza tuna chill chill na my mom.
Ani ngoja Haya.
Mambo ya heaven baadaye.
Valid.
Una delete gani?
At heaven, my mama $500 million.
Nini una delete?
Delete moja ibaki na mbili.
Mi naweza sema $500 million. Hiyo ndio mi nitadelete. Ati uongo?
Pesa.
Siwezi delete my mom na siwezi delete heaven.
Ni kweli?
Sasa uchill, sikia uchill na mamako, sikia uchill na mamako na mumesota tu.
Na delete aje heaven? Unajua how much evil inaweza kuwa in the world?
Sawa.
Bana piga hesabu.
But then hii kitu inaenda aje?
Piga hesabu. Heaven haitakupea pesa saa hii. Saa hii tuko kwa dunia, saa hii tunaongea saa hii. Tunahitaji kukula. Tunahitaji kuvibe, kuroll. Mambo ya mimi nakushow.
Na bado najua bado tunataka kwenda heaven. Si kila mtu, si mimi nataka kwenda heaven.
Yeah, uko sure hutaki kudelete heaven, utaenda heaven.
Na what about ikue?
Mimi nadai kwenda heaven.
What about ikue mali tuko hapa tuko heaven?
Heaven. Ni pesa ndio hatuna.
Inaweza kuwa aje?
Hiyo bado wewe unaona amesema what about. Sasa hii hakuna. Hata wewe umesema what about. Hiyo hakuna.
Uko right.
Imagine.
Mike ndio hii.
Uko right.
So me personally, na feel like, mi sija change.
Si ndio? Yeah, umechange.
Mi naweza sema tu heaven, naweza sema tu $500 million.
Juu sijaambiwa ati kama sina $500 million nimesota. Like si lazima nikuwe na 500 million, but tunaweza
Exactly. Yeah,
Ah,
piga shughuli. Una get?
mm, exactly.
Okay.
But heaven imeni protect from so much more yenye like
Yeah.
watu wananifanya nakaa mbaya.
money haiwezi amount to that shit.
Yeah.
Hey, kuna vitu do haiwezi kupea msee.
Exactly.
Ha, shika.
Okay, my guy, una delete gani?
Manze mnanifanya nakaa
Si nimeshasema mi hizo pesa. Mi nataka kwenda heaven.
Ndio unatoa?
Eh.
ah.
Aya.
Juu mi ni mwokovu jo. So. Oh, praise God.
Amen.
Amen.
Aya.
Hata mimi ni mwokovu manze, msikuwe hivyo.
We, ushasema.
Okay, another question.
Ah, God, I will not delete.
Mimi yenyewe nita delete hizo do.
Mm. Ndio hiyo.
Ah.
Akianana.
Unaona.
Juu.
Napatanga upepo.
Azizi.
Toka.
Zi, akiwalai.
Ni vile watu wengi wamesema.
But argument yako ina make sense.
Ah, mimi to be honest naye. Ah, do manze, do.
Ah, ni sawa tu.
Mimi siwezi delete do.
We respect your decision.
Huwezi delete do.
Uko after the ganji.
Siwezi delete madha na siwezi delete do. Sasa heaven tu hapo hivyo.
Ni sawa, inakubalika.
Okay.
Juu ni God ananiprotect, si heaven.
Ni sawa.
Okay.
Ala.
Hii, then we go to the second last question. Smash or pass?
Hata kama tumeassume tuko na power ya ku delete heaven.
Smash or pass? Nadia Mukami and Nasieku. You're gonna smash one, you pass one.
Nadia Mukami na?
Na yeye amesema, utampea yake.
Akona yake. Yeah.
Nadia Mukami na?
Nasieku.
Nasieku smash. Pa, huyu mwingine pass.
Mbona?
Ako ball manze. Ako na bwana.
Akona bwana kitu ya kwanza.
Cha pili.
Hivyo tu. Nasieku ni beshte yangu.
My guy, una pass gani, una smash gani?
Katikati ya Nasieku na Nadia.
Nadia Mukami.
Manzi yangu.
Eh?
Oh, T, T, T.
Manzi yangu.
Una smash manzi yako. Una pass wote.
Eh, jamaa.
Na pass wote na smash manzi yangu.
Watu wana date wanadate.
Ba.
Hey, ngori.
Hata sisi tulikuwa tuna date bana.
That's a smart answer.
Okay, smash or pass.
Lakini nafaa.
Steve Simple Boy, Oga Obinna.
Ba, umemweka Steve surely.
Siri mninyonge basi.
Utaki.
Afadhali mninyonge basi.
Huwezi smash yeyote hapo.
Acha tu, acha tu. Kusmash ni lazima. Si lazima.
Piga piga Steve na Jofes Mbuzi Game.
Ati? Ah, wait a minute.
Ama Fadhamo na Jofes.
Father na Joface. Ai, Father Mo ni baba yao sana.
Ngori.
Ama Diaso Ramu.
Kwanga mbaya.
Ai, mbona mnaniput on the spot
Asiko hapa.
Wako hapa.
hivyo? Mimi kwani mnaniuliza mara ngapi?
Sasa tuende na yenye amekuuliza hiyo basi.
Gani? Ya Father Mo na Joface.
Yes, mimi Madam
Ah. Mi niko celibacy jani.
Ah.
So si smash anyone.
Ah, wewe acha kutupima wewe.
Ah,
Ai.
Kwani unatuona yani?
Like, mnajua na Ramu mnatupima. Zoom. Like, ndio tunajua au smash au pass au nini msee, but jibu swali kuliko venye kulingana na venye muuliza.
At least umeulizwa.
Jua, sikia.
Bro.
Hata mimi siwezi smash Nasieku, but
Kulingana na swali.
kulingana na swali design imeulizwa na choices ni mbili.
You have to.
Lakini unajua
Choose one.
Hata kwa wale wajinga, unaona hata kwa wale
kuna koga na think outside the box.
Hakuna hapa hakuna kitu ka think out.
wajinga, unasikia?
Bro, swali ni simple.
Sikia, hata kwa 10 watu wajinga, 10 wajingas. Kuna ule number 1 wao.
Wakiwekwa pamoja. Na kutakuwa na wa mwisho bado.
Na kuna
So hawezi kuwa the same, ni wajinga wote.
So ni sa nirudie.
so
Lazima wewe.
Oh.
Ulikuwa umeuliza nani na siku na
Nasieku.
Nasieku na Nadia Mukami.
By the mbona yangu nini?
Ndio nimerudi kwake.
Yeye alisema manzi yake. Oh, by the sema.
Ati lazima nirudie.
Bro, sema jibu choices ni mbili.
Sema.
ambia tu ni game tu manzi yako ambia tu.
Jo, kuna choices umempea ya manzi yake.
Azizizi.
Haujapatiwa choices. Kwa manzi yako yuko kwa choices bro.
Alikuwa ametuchallenge, ametupiga kiboko na manzi yangu. Mimi nasema manzi yangu niko
Ni kama kwa mtihani venye hasa alikuwa anapata choices A B C D. Wewe ushaeka E na hakuna.
Mimi
Na kuna ndio maana
Hiyo umerong.
kai walai.
amekaa akafikiria akasema wewe
unaweza acha blank.
Zi.
Unajua exam inakuanga na choice ya kuacha vitu blank.
Ndio unaweza but
Kuna hiyo option. Na watu hutumia hiyo option. Kama hutaki kuanza unaacha blank.
sana walai.
sasa sawa ni sawa unaweza acha blank but Usilete answer ingine yenye hakuna.
Lakini sasa utafeli. Yenye akuli. Yeah.
Kama venye Ramo amesema amefanya.
So angetulia.
Hata ili useme
Sawa, mi naweza sawa, acha nijibu.
Hey.
Jibu.
Please note that the content here is going to be used in the future.
jibu, jibu tu.
Jibu.
Hebu uliza hiyo swali sasa nijibu. Sasa Nicole niuliza masaa ya kwanza sasa kasi rada.
Okay. Smash or pass Nasieku or Nadia Mukami?
Ai, Nadia Mukami bana.
Nagonga.
Ndio yeye ashajibu hivyo simple.
Come kuja. Manze jo.
Ah, sasa umejibu vindani kabisa. Okay, bad boy. Una smash na una pass nani?
Huwa kusema ona vile angalia.
Au
Mi naweza sema
Kwanza hadi ulimuuliza mingi lakini hujajibu.
Nilimuuliza Jofes na Fadhamo.
hapana, mi niliulizwa Steve Simple Boy
aliulizwa.
Haya ni sawa.
na Oga Obinna.
Sasa jibu.
Hata mimi namtetea tu. Si mmemuuliza mbili.
Sasa moja ile ya kwanza ya.
Ametoa compliment ya moja akasema Father Mo ni baba wengi. Ajongelea Joseph Smith ako? Yeah.
Oh, na Jo.
Sa wewe jibu swali yako wewe.
Oh, sawa.
Ni wewe.
Ngori.
Haya sawa. Nadia na nani na Sieku Nadia manzi. Nadia.
Na why Nasieku na pass?
Sasa mbona hao hujawauliza why mimi unaniuliza huja.
Huyu amesema, ngoja, huyu amesema juu ako ball, ako na bwana nini nini.
Nimesema,
Sa Nadia na msmash juu ya koboli.
Unataka kwa.
Ah, wewe acha mambo yako. Okay, ni dem anakaa anaweza chill na boy, like anaweza chill na husband, una get? Ako na family, I care about brand tu. Unajua kuna dem ukianza kumdate sai celeb atakwambia yo siwezi shika ball sai, una get?
Ni sawa but si hatujauliza dating, tumeuliza smash or pass.
Lakini si huyu msee amesema why, na pia reasons why naweza msmash.
So, reason yako it makes sense, bro.
Ya huyu.
Unaweza keep a family. Bro, wewe unasema vitu tu.
Umeamuaje?
Reason yake it makes sense kusema ukweli.
Ah, manze mwachie tu hapo basi. Nadia.
Haya. Iko hivi.
Hafai kuwa host. Hafai kuwa host jamaa.
Do you agree like broke ladies wako na high standard?
Then wako na do.
May believe. May believe. But see, but wengi by the way, unaona hata hizi ma interview za ama dem makinyo hufanywa kwa, sipendi kuita mtu kienyeji.
Iko tu sawa.
Ama dem mwenyewe hufanya hizi ma interview huko.
Kwa mastreet.
Unasikia dem anauliza ni gari gani huwezi tekwa nayo? Ati yo, ye makeks haiwezi tekwa na makeks.
Probox.
Mara wewe unaweza taka boyfriend yako ako date upelekwe wapi?
Date upeleke wapi?
Mombasa.
Maldives.
Mara ring isikuwe pesa ngapi? Unasikia like unaangalia dem mwenyewe.
Unacheka tu.
Unasema najua kuna mtu anaworth hiyo ring.
Unacheka tu.
Sikatai ya worth, kuna obvious ana worth, but usijieke hiyo level.
Walai.
Usijieke hiyo level na tunakuona venye unakaa manze.
But do you think it's right mademu wenye upiganga ragged nini nini au mademu wananga do? Luku za.
Usijaji msee na venye anavaa.
Okay.
Bro, kuna wenye wanavaa hiyo ragged wana do na kuna wenye wanavaa na wako na do.
So usijaji.
So huwezi jua.
Okay.
Yeah.
Hebu nisikie, mpatie maoni yako bad boy.
Kuhusu mademu wana do na wako na high standards.
Alafu nipatie signs of a useless girl.
Yeah.
What?
Okay, wacha tuanze.
What do you mean signs of a useless girl?
Yeah.
Tunaanza.
Utaniambia signs of a useless guy.
Oh.
Yeah.
Okay, wacha tuanze na hizo signs because hata Dias ashasema everything kuhusu broke ladies. Ni ukweli. Like kama huwezi jifikisha, kwanza hiyo ni sign of a useless girl. Haiwezi jifikisha hata raunda. Unajua raunda? Hii kitu mimi husema.
Najua kule.
Hata tu hapa hivi town haiwezi jifikisha, lakini anataka umpeleke Mombasa. That's a useless lady.
Aje kanyaga Mombasa.
Yeah. It's because itisha kitu wewe mwenyewe unaweza jifanyia. Una get? Kama wewe mwenyewe unaweza afford, haimaanishi mimi utakuwa unanisaidia mimi. Most of this like sisi maboy tunatakanga tu dem mwenyewe, hata basi nikinunua nyumba, wewe nunua tu kijiko ikae ndani ya nyumba. Ni show tu nimebuy.
Walai.
Mse ufeel tu enyewe. Una get? Hatutaki tufanyiwe vitu ati sijui ama kuwekwa. Nyanya tu. Si kila kitu bro, kwanza kwa kitunguu manze. Uko na 5 bob nitumie ni buy.
Kuna ama dem kenye ndo anakuanga hivyo by the way.
Yeah, una get?
Unasikia ati Mi nikiwa na mwanaume, mi siwezi provide kitu.
Yeah, for real. Imagine.
Mi by the way, I believe in 50-50.
50-50 for life.
Yeah.
But then
Like support each other where you can.
Wewe anajam.
Hata kaa si 50-50, hata kaa si 30.
Naboeka because nimemita hapa alafu umeanza kuchapa sijui story gani.
Ah, sio yaani wewe utapeana kuhusu maboy.
Hata kaa si 30-50. Eh, wewe utapeana. Utapeana yako. Mi by the way, si ati naingilia msee. Unaona?
Ah, sio hivyo.
Uweke baby girl.
Siboeke.
Usiboeke. Tunasema you don't want 50-50.
So you don't do 50-50.
I don't know. I don't know if it's always 50-50. Like, si 50-50.
Si lazima 50-50.
Unajua mi na believe nini? Hakuna kitu ka 50-50. In my opinion.
Mhm.
I feel like dem ataka na boy for whatever reasons she wants to stay with the guy. Una get?
Yeah.
People who want to, who do 50-50 ni juu wako na that kind of relationship. Una get? And she likes the guy to that extent. Yenye wako willing to do that. But in my opinion, naona kama dem anataka kuprovidiwa, hakuna kitu wrong with that, and there are men who are willing to provide 100%. And kuna hizo dynamics yenye the man doesn't want any help from the woman, and those are the men that a lot of women want.
Yeah, iko. Iko.
Yeah, so kama unataka kukua the kind of man that is desirable, the 50-50 immediately. Hakuna dem anataka kufanya 50-50 hata kama akona do. She always will want the guy to provide. It's not about her having money or not having money, it's about how it makes her feel.
Can you stay with your boyfriend ana something else kwa lifestyle yake?
So, something else kama nini?
Ama
Ana pesa.
Ana do, unaweza weka boy wako.
Kwa nini sasa?
You can't stay with
Kwa nini nikae naye?
Sasa hii tumekuwa tukidate.
Kwa nini?
and you want him.
Sikia, tumekuwa tukidate, wacha nikuulize.
Okay, as a situation, okay, let me say this. Mahali niko personally, naweza taka nikuwe na my own, na nataka mse mwenye pia ako na his own. So me, I'm working for my own, and I'm also making sure that the people I am interested in are people who have their own, because the struggle with staying with a broke man is not about him not having money. It's about the insecurity that comes with not having money, because he will always feel like someone else can take care of you. And that is what keeps, that's what makes the relationship. Si ati juu hana do, ni juu yeye kukosa do inafanya feel some type of way. So ana move some type of way. Ako, hela, mi nishaipenda msee hana do, but alikuwa so fucking insecure. Like, hata sijamshow hana do, but already ana feel like, manzi yangu ni msupu sana. If she goes outside, she'll find someone who can like buy this, buy that. So a man having money is, he's secure. Hata si ati ako na do, ako secure. Una get, like, hana ma control issues na shit kaa hizo.
Lakini mimi sina.
That's my opinion. So find a rich man, find a man with his own. Men can hustle. Men, if they like you, they give you money. Men don't give money to girls they don't like. They give money to girls they like.
But ladies ana spend do zake. Okay. Unaweza omba do kwa boy unapenda.
Sana kwanza tena.
Mwenye unapenda sana.
Inakuanga hivi, kuna dem
Unadhani ati juu nakupenda, wait, wait, wait. Ati juu nakupenda sikuitishi do. Acha mambo.
lakini most of the girls wanasemanga dem kana kupenda hata kuitisha do, ataitisha boy mwenye apendi. Wacha nikwambie mimi wacha nikwambie kitu moja yenye mimi nakuanga different sana maboy. Mi as long as wewe ni msupu, unanipenda, unaenda huko nje, unaweza leta unga. Manze sitaki kujua. Sitaki mimi nisijue una cheat. Mimi nisijue, nikijua mimi nitaenda.
Ngoja na uko na dem anakuletea do,
Ati unaleta unga. Analeta unga aje?
Like you bringing money, una get.
anakuletea do, anakulisha but anauza. Ai, mimi siwezi taka hiyo.
siwezi.
Money.
Mimi sitaka hiyo.
Wewe.
Ati dem, hebu jamaa.
Ati dema na hebu rudia.
Please, please give your opinion. Please give your
Dem anakuletea do, anakulisha but anauza. Anapeana kitu inagongwa.
Sasa unajua ama hujui tu? Hiyo ni swali ya kwanza tunafaa kuuliza.
As in unajua.
Cheki wewe life yako imekupeleka place yenye you don't have anything.
Tulia. Swali ni unajua dem anauza ama haujui?
Unajua bro, si unajua bro, wewe
Ah, mimi siwezi taka.
Sasa wewe.
Unafaa unajua mahali manzi yako anatoa do.
Oh.
anatoa uwezi.
Kama kuna do, jua mahali tu anatoa. Juu mi yenyewe, mi nikiona tu unaleta tu pesa na sijui kenye unadu, mi ndakushuku, ndakuwa insecure, ndakuwa zile like maybe unapatiwa na msee mwingine.
Mimi ndakushuku bwana.
Na mimi siko hapo juu ya amani.
So a question, please, I have a question.
Okay.
So you see venye umesema opinion yako ya dem ako na do. So utaki dem ako.
Si ati sijakataa dem ako na do.
Wait. Sikia, hujasikia swali yangu.
Nijue mahali pesa inatoka.
Sikia swali yangu.
Hiyo tu.
Sikia swali yangu. So hautaki dem hana do, unataka dem ako na do.
Na naweza kaa na mwenye hana do. Mi naweza kaa na mwenye hana do na naweza kaa na mwenye ako na do. Kenye ina matter Me as long as
Ni ujue mali anatoa zake.
kenye na mimi by the way, hata nikikuwa na dem, mi siangalia ati what we give each other, kenye tunapeana. As long as kuna hiyo love, kuna honesty, loyalty. Mi hiyo kwanza ndo naangalia. Hizi zingine zitakuja baadaye.
Kuna honesty and loyalty on your end. Ama ni honesty and loyalty from her end?
Iko
Both.
kote kote, both.
Eh.
Unaona?
Wacha nitolee swali Diaso.
Ukiwa na do, mi ndakuuliza tu hii do unatoa wapi? Manze, mi siwezi ona tu oh, umekuja umeniletea sijui 50 inch TV.
Wala ni poa kujua. Maybe anataka
Oh,
Ah, hapo si ni mapenzi bro.
anaenda Koinange bro.
Hapo ni kusema Mungu asante kwa mimi sitaki kujua.
ati Mungu asante bro. Sasa unaona mi niko sure wewe uko
Unaweza sema asante lakini
Sasa utairudisha akikwambia check, sikia sikia acha.
na huyo dem. Wewe basi wewe utakuwa na huyo dem juu Kenya anakupatia.
Wacha nikuulize swali, acha nikuulize swali. Ude mna date amekuletea 50 inch bro PS nini? And then unamuuliza, "Eh babe, umetoa wapi hizi?"
Sikatai.
Anakwambia manze nimeuza manze.
Koinange.
Anakuonyesha hadi video manze.
Eh.
Utarudisha hizo TV na PS?
Tunaachana kwa sababu mimi tunaachana kwa sababu wewe basi wewe unapenda huyo dem kwa sababu Kenya anakupatia.
Mimi siwezi. Si sawa bro.
Wewe uko na huyo dem kwa sababu Kenya anakupatia.
Wacha kwanza mimi kwanza siwezi date them broke. To be honest, time nilikuwa mademo walikuwa wananikataa man.
Si kila dem.
Wallahi.
Ah, mimi nakushow. Walai mademo walikuwa wananikataa.
Sema
Sasa
Shika.
kataa mademu alikukataa. Wewe kataa mademu alikukataa. Usikatae mademu wako kukataa bro. Kuna dem amekujia kwako genuinely. Unacheki amekuja genuinely. But wewe unamuonyesha hiyo kichwa.
hadi mimi shida ni
Mi
I like the conversation and where it's going.
napenda kuprovide.
Please, let's take the conversation in that direction.
Me as long as nikiona you are worth it, bro, I'll
exactly.
Oh.
provide. Ndo na yenyewe I can invest here. Hapa ni mali
Nini inafanyanga uone dem ni worth it? Ni worth your investment. Na nini itafanya uone dem sita spend on this person ama nitafanyia this to this girl but huyu dem si feel kama kwa worth it.
nikiona uko na red flags zenye mimi naona.
Kama gani?
Kitu ya kwanza nione unakaa unanificha. Unajua kuna madem wenye uko na dem unapata labda hataki hata ushike simu yake. Dem anaenda mali.
So this is when you guys are dating, but now I mean like when you now are deciding,
When you're deciding aje?
like nitasemaje, like nini inafanya ufeel ku provide for a woman? Is it only when you guys are in a relationship ama
Not your nini. Like nakwambia aje. Kuna tu hiyo bond tu yenye iko kitu ya kwanza.
Kitu ingine ni pia mademo wajue
Na design mi by the way mi dem ananitreat fit.
ni respect pia.
anakutreat vipi?
Ananitreat tu poa. Like ni honest, dem anaweza kuheshimu but bro.
Diaso mostly ni respect. Dem tu anakurespect poa. Eh, demo ni ana disrespect.
Hey, mzee. Obvious and respect lazima ikuwe ni kitu ya kwanza.
Yeah. Mostly mi hata usinipende hivyo sana.
Sasa vitu kama hizo, dem anakurespect, dem anakushow hiyo
Respect.
What do you guys mean by respect?
love nini nini, vitu zote.
I feel like
Unacheki?
Respect.
you respect, unajua kila mtu akona interpretation yake.
Na mimi hivi nikisema respect namaanisha hivi. Kwambia hey babe, unaweza clean hii table. Na get unaweza clean bila kuanza sijui tuna date, si ati tumemarry. Una get tuna date. Kuna dem mkidate ako tu kwa phone, nyumba ni chafu, ni vitu room ukienda huko vile mlilala wewe ndio unaenda ku mimi nishai date juzi tu.
Hiyo ni chafu kweli.
Una yeah manze, like ukimshow ana feel like I'm not your wife. Kwa nini ifanye? Hiyo ni disrespect.
Unajua kuna hii line niliandika kwa ngoma fulani. Nasema hata nimetoka kuambia Joe. Anasema anataka wife, anataka washing machine. I feel like kuclean, I feel like conversations mingi huwa zina boil down to sijui cleaning nini nini. Una hata dem like una expect hata hufai kuniambia nitoe hizi vitu hapa just because I'm female, I'm inclined to do that. Unaona? The man pia anafaa kukuwa inclined ku provide. Unaona venye naturally una expect najua anafaa kufanya hivi.
Yeah.
Pia mimi naturally na expect like unajua unafaa kufanya hivi na hivi.
But sasa imagine una provide
Una get?
Sasa hiyo swali ilikuwa, hiyo by the way ilikuwa nikuulize.
lakini sasa hizo hata vyombo pekee hawezi toa.
Pia inalingana, kuna madem lazy but huyu mwenye unapata amekaa anafanya kitu, but kama kwa kufanya kitu ingine na mimi niko hapa nione meza ni chafu, siwezi ngoja amalize ndo nikuje nini.
Sasa
Pia mimi nafaa natumia akili.
Manze,
Like si ati juu ni dem yako, si ati juu ni dem yako bro, ati hadi unangoja hadi akutoe socks kwa mguu, ati sijui ai, zi akuoshe.
kuna kwa kitu kwa mimi najiulizaje hadi kumekuwa kuchafu. Wewe umekuwa wapi
Yeye anafanya kitu ingine. Maybe anafua bro. Wewe unangoja, wewe umekuja unapata meza sijui inakaaje.
Wewe kwanza ni demu unataka demu ana provide na bado anakuklinia.
Wewe unataka nini?
Wewe unataka msee mwenye anakuja
Bro, sikia.
Soft life, si ndio?
unataka anakuklinia, alafu akimaliza kukuklinia anaenda ana buy shit, anakuja anakupikia. Like
Aende atafute TV
Sijasema
wewe sasa wewe hapo ni ku
amletee, aende atafute PS.
unaona dem mwenyewe, unaona, acha nitumie tu, acha
50.
50-50, hata 50-50.
mimi naongea from my experience. Unaona dem nilikuwa na date na yeye.
Kwanza 50-50 ulini lose.
Unaona dem nilikuwa na date na yeye buda.
Choice yako by the way, hakuna mtu alikuforce umdate.
Yenyewe. Lakini sasa yani haezi fanya anything.
Huo ni lazy. Huo ni lazy.
Wewe ulikuwa na provide kwa hiyo relationship?
Sasa kwani alikuwa anakula aje?
Hmm?
Alikuwa anakula aje na alikuwa anaishi hapa, alikuwa ananini aje? Ana stay how? Nilikuwa na provide but sasa I'll show you most by that time ndo kitu ilifanya tuka break because ni lazy tu.
Na uli express expectations zako.
Si ndio?
Akakushoaje?
Si vile tu alinishow. I think hapo wacha tu niende straight to the point. Hapa hakukuwa na mapenzi, ilikuwa tu kulana. Yeah, ilikuwa tu kulana.
Exactly.
And there we have it.
Hadi nilikuwa nikwambia kwa sababu mtu napenda bro. Mimi na feeling kama sio unampenda na unaona kuna venye yako kuliko kunyamaza ama ukuje tu make decisions uanze kusema ati, "Ai, we naona ni lazy sijui." Umejaribu kumshow. Try kumshow.
Yeah.
Yeah.
Maybe anaweza juu unampenda hutaki kumlose juu ya laziness ama juu ya nini.
Na do you believe ukianza ukipatana hivi na dem, maybe umekaa week ama tu some days tu na mkakubaliana mna date na muna have sex bro 7 days, yani nyi ni sex hata 3 days a week. Do you believe your relationship iko ama iko hapo juu ya vibe ya sex? Juu on my side, on my side
Italingana outside sex mko aje. Sikatai ndio hizo mnaweza fanya. But italingana outside sex mko aje, unaona? Si ati sex sikatai hiyo, labda anataka hiyo iko sawa. But sasa akweleni wa hizo tu ma sex sex, but sasa akikuja ni mle after sex amekuja ameweka miguu kwa kiti, nyumba inakaa sijui aje hivyo sasa unaona. Hapo ndo kidogo.
Shida.
Hapo ndo shida kidogo.
Okay. So, I guess tumemalizia, but nataka niwaulize swali. What do you think like kama sisi wa Kenya we have to do ndio industry yetu ya music iende to another level?
Support jo.
Support.
Support mbaya.
Mm.
Mi naweza sema design kama mi naweza iweka hivi.
Mm-hmm.
Si tuseme ni music.
Mm.
Mi niko na ngoma.
Mm.
Kuna msanii mwingine ataniangalia aseme, ai, mbona mi nawezaje push ngoma ya huyu na aje push yangu?
Hiyo ni ukweli.
Kuna wasanii wanakuwaga hivyo.
Mm.
So mi naweza sema hadi mimi mwenyewe naweza sikia vizuri ati nimetoa ngoma hivi. Mtu ka BN, Ramo ametoa ngoma. Ananipushia wiki mzima, ni mimi tu, ni sound yangu, ni sound yangu. Pia mimi nikiona yake ni hivyo.
Mm.
Sasa tukiweza shikana hivyo tu kila mtu. Si ati ni competition.
Mm. Yeah.
Competition tuna collaborate tu.
Na hapo ndo TZ bro, hapo ndo TZ. Hapa tu majirani zetu wanatubeat na ukienda kuangalia kwa akaunti ya Mario utapata kunapo Harmonize na get like wamekutana tu ku vibe juu ya song bro, na song yenye si yake. Lakini hapa before tu upate kwanza artist manze hata tu akue kwa sound yako manze ni tricky man.
Hata si hivyo, wengine wanakoga tu ile design. Ndaisemaje?
Unajua shida ni say kila msee ana defend worth yake.
Yeah.
Jamaa anaona nikianza kuimba na wasanii wa huku chini chini, je, kuna venye worth yangu itashu.
Itashuka.
Saa hiyo tu ndo kenye wanadu. Msee ana defend worth yake. Mtu kaa Bien akikuja aanze kuimba na watu huku chini chini, watu watakuwa zile like, we, kwani rada form kumeenda aje?
Ina make sense pia, yeah.
Walai.
Saa tu hiyo tu ndo makosa iko. But watu waambiane tu ukweli. Peleka watu na rada, peleka msee na rada industry venye kuko.
But kuna unaona Diaso, kuna tu mse mwenyewe, kuna tu Ramu manze, kuna tu Diaso manze, ametry, ametoka from 0 followers to at least hata 900 manze. Unaona mse manze. Na get bro hata 50,000 followers wewe unajua kugrow hadi 50,000 followers si rahisi.
Mi naweza sema
So weko una feel uko na hiyo feeling manze. Ukiangalia msee alafu mimi na feel like msee akiangalia tu aone manze huyu demu anaimba.
Anajua kuimba. Yenyewe si ati wajuangi, wewe uona tu manze. Hadi mimi naangaliangi nasema, huyu daya anajua kuimba manze. Kwani usifanye tu job? Chukua hapa Ramu, BN for example, achukue Ramu hapa. Akuja achukue mtu kama hata Mario. Amfix tu kwa hiyo song, hakuna wadhi itashuka bro. Hata sasa achukua upcoming pale chini mnoma. Akuja mfix na msanii mkubwa, yeye ni mkubwa na mwingine mkubwa, mfix kwa ngoma moja hivi. Utakuwa umesaidia kijana vibaya sana. Ni idea tu, hata si it's not about kurudi down.
But inalingana, unajua kuna wasanii wenye wako juu.
Ni idea tu.
Msanii ndiye anaweza kuja kwa ngoma yako, but at the end hataki wasee wajue yako kwa hii ngoma. Saa hajapeana hiyo exposure ati ametoa ngoma na huyu msee.
Alafu kitu kingine.
Sasa unaona hapa hakuna kitu amekusaidia, hiyo sauti yake hakuna venye itakusaidia bro. Wewe ndo unang'ang'ana hapo kupush, hakuna ati yo nimetoa ngoma na Bien.
Push
Hakuna
20 post hapo one month.
20 post, but labda numbers ziko chini, post iendi, nani atajua ulitoa ngoma na Bien?
Alafu bado hebu piga hesabu ukiangalianga hizi mashow zenye akina nani wanaekanga kina Abel Mutua. Kama Abel Mutua ako na show ama comedian wote hiyo wiki mzima wana hype tu show yake.
Wana.
Si unaonanga? Hivyo tu unaona yani huyu ako mahali fulani anashoot tu content ya huyu mjamaa fulani na ni wiki inakam. Sasa wasanii tungekuwa hivyo, mimi nimetoa ngoma.
By the content creator wanakuanga hivi.
Unaenda wanakuanga hivi
Unaona hivi?
Content creator na
wote.
Content creator, comedian na TikTokers wanakuanga na
comedian hii Kenya.
Wanakuanga hivyo.
roho moja bro. Hata wakisema wanatokea bro, watatokea wasanii buda. Utoe
Wasanii kila mtu anataka kwenda
Sasa tena shida inakuanga hapa. Wewe unatoa ngoma, msanii mwenzako, let me tell you funny thing. The person mwenye anakuja kucomment vibaya always it's your friend. Bro, huyo ni mtu anakujua, ataenda create another email.
Manze. Kwanza anakuitanga jina zako za shule bro, primary manze.
Umetoa ngoma anaenda na kuambia wewe zako sijui naweza sikiza kama earphone nimefunga. Huyo ni
ati yo, ati tunakuombea uende mbali na usiwahi rudi.
Huo ndio sasa ndio fan sasa.
ndio wao.
Na the same person utapatana na yeye ndiye atajifanyia ndio the biggest fan wako mbaya.
Anasema ati anakugotea, anakuambia nini. Mimi hadi nishakutana na mwingine akamshow, si wewe ulicomment hivi tukacheka.
Bas, hata mimi kuna best yangu ni influencer TikTok.
Yeah.
Siwezi mtaja jina. Tulikuwanga Alfakir. Sasa kuna jamaa alikuja akamsalimia, niaje niaje uko vipi? Alikuja akaniambia, bro unajua jamaa amekuja kunisalimia hapa alikuwa ananitusi.
Huyo jamaa anamjua.
Wala ni ukweli.
So, manze.
That's reality bro.
Ndio nakuanga.
Kama sio hivyo maybe ni mtu mwenye anakuja kucomment hapo, hata ukimfuatilia vizuri bana yuko.
Hayupo.
Kama video ni blurry, picha.
Kuna mwingine manze ako na ni sijui ni 10 followers, alienda comment kwa nini za Poze na Gucci, ndiye alikuwa amedrop hiyo ngoma. Asema ati hii ukimute manze, alafu mvua ikinyesha, unasikiza vizuri sana. Manze.
Alafu sasa akasema nini?
Poze sijui alisemaje? Oh, ni mautamu tu. Baadaye Poze akasema, nikikushikia manzi yako manze, mvua ikinyesha ni mautamu tu. Poze umeweza mbaya.
Okay.
Sasa tukirudi tu kwa point ni hiyo tu. Support mwingine.
Support.
Usikue tu usikue na ile ati ai sasa mi ni support ngoma yake na hata yeye aje nionyesha nini kwa ngoma yangu.
Feel tu hapa kuna talent.
Ziko give man.
But all in all, mimi najua kama ni mdeli, ayajua siku yako inakaa.
Sawa. Inakaa.
Wala itafika tu.
Wakisha kujua hiyo tu ndio inakuanga uzuri. Wakisha tu kujua hivi, ah, wewe umeenda.
Ni hiyo.
Angalia toxic.
Haya, ilikuwa ni
Manze.
Bro,
ngoja, ilikuwa nifunge hii ni nifungie hapa, lakini kuna kitu hajanifurahisha. Nimesikia Mulamwah amesema ati alikuwa na clout chase. Bro.
bro, mimi mambo ya mtandao I swear sijui mtu amekosana, sijui wanapost.
Hizo zinakuaga tu hivyo.
Mimi hata sikuwa nafuatilia hizo shit. Juu najua tu
Ati Njuanga bro, anatafuta Njuanga sijui na Manuls bro.
juu sasa ulikuwa unaona tu wengine walikuwa wanaambia nje sasa mara oh wameonekana mahali wawili, sasa bado amekuja anapostiana. Sasa ni ile ukiona ni ile by the way wanafanyanga hivi hizo vitu. Wakiona wako off the algorithm kiasi, nikawa nasaulika saulika, lazima ukame up na kitu hata kumbuke, Mulamwah kumbe bado anakuanga.
Idea.
Hivyo sasa.
Mpaka accident.
Lakini si idea zingine mimi naonanga za ushembe du bro.
Inalingana na idea gani by the way.
Sasa kama hii idea Mulamwah ni gani kwako?
Mi
Mi sijui sikuangalia hiyo kitu sana.
But iko poa bro. Ni industry.
lakini mi hadi sifuatilia hata.
Ni industry tu.
Lakini nasikia butu.
Ni industry tu.
Okay. Okay.
Lazima tujue vile tutasava.
Na survive.
Survive, yeah. Acha kijana ajitume manze.
Kweli kweli. Okay. Guys, I really appreciate you all for kwa kukua hapa. I really appreciate you.
I really appreciate you, I really appreciate you, I really appreciate you kwa kukuwa hapa na mimi na sisi tukipiga story. Tutarudi tena, nitawaleta tena tupige story, tubanje, tujue inakuaje. Na niwakumbushe tena on August Diaso atakuwa stage, Ramu atakuwa stage na nani?
Rudi tena.
Sisi.
Sasa mimi
Oh,
Sisi, mi naitwa Sisi.
unaitwa Sisi?
Sisi the goat, eh.
oh my goodness.
Wow.
Bas.
Unaweza tupatia ka ne?
Oh, unajua ilikuwa haja tu sisi.
No, no, no.
Hawa hiyo ni package, hiyo ni
Nini ndio patie nini?
Ka nini? You sing, you are an artist.
Yeah, I'm not
Sasa hiyo ndio nilikuwa nadai. Because there's someone who anakuwatch hapa manza ako interested, anataka kujua what are you doing.
really.
Okay.
So huyu msee naeza mshow. Uzi, they call me the goat na nimeanza kuroga juzi. Upuzi, kwa kazi sipendi hard worker kama nyuki. Rookie, na bado inabidi wametii juu hawana body. You'll see that I'ma end up at the top and you can't outdo me.
Wow.
Zangu zangu, zangu zangu.
Wewe. Hizi ni za saa hii.
Hiyo ni ngoma yangu fulani inaitwa Mbuzi.
Ni kali.
Mbuzi. Ah, hiyo iko kwa playlist yangu. Anyway guys, yes, unawapatia ka nini ama tu
Mi ndaambia tu mi niko kila mahali, endeni msikize hizo ngoma.
Ziko everywhere.
Niko doba zetu ziko Spotify, ziko Boomplay, ziko all zinaitwanga?
digital
All
All social
platform?
digital platforms.
media platforms.
All DSP.
Yeah, all hizo
Yeah.
All digital platforms.
zote zote ziko YouTube.
Okay.
Diaso. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Ati ni kuwashtua tu.
I love you so much. Tukutane 16 of August. Nunua tiketi yako. Kama bado hujanunua tiketi yako, shauri yako.
Cool.
Na tunamaliza.
You guys can also find my music, by the way.
Yeah.
Sisi the GOAT kila mahali.
My God.
The GOAT, manze.
Yeah.
Watakufollow.
Check me out, check me out, check me out, check me out.